Bana, kutokea Superdome Masaki, sehemu ambayo zimefanyika tuzo za uchekeshaji siku ya leo, tupo na TX Dullah, mmoja kati ya watu ambao wameibuka kidedea, amenyanyua kwapa baada ya kushinda tuzo ya Best Digital Comedian. My brother, inakuwaje?
Bwana kama kaa.
Hongera sana.
Nashukuru sana Mungu.
Niambie furaha yako baada ya jina lako kutajwa kwenye majina ya washiriki wengine kwamba wewe ndio mshindi wa tuzo hiyo hapo ya digitali.
Mimi furaha yangu ya kwanza kwa sababu naona sio kwamba mtu ambaye astahili. Hiyo ndio furaha ya kwanza kwamba anastahili kupokea tuzo hii. Kwa furaha yangu ni kubwa kwa sababu kapewa mtu sahihi.
Hatujawa na muda mrefu sana TX Dullah, kwa sababu historia yako wengi tumeishuhudia na tumeona. Maybe ulikuwa unafanya before lakini umekuja kuibuka miaka hivi karibuni. Hii ina tafsiri nini kwenye tasnia yako nzima ya uchekeshaji?
Ni wakati mzuri. Unajua hamna kitu kizuri kama unanyenyukia wakati wa neema. Wakati wetu ni wakati mzuri. Unaona kwenye kipindi changu kizuri imetokea tukio la kwanza kubwa la Comedy Awards kwa mara ya kwanza Tanzania, na mimi nimekuwa mshiriki kwa mara ya kwanza na pia mshindi pia, mmoja kati ya washindi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni part ya historia.
Tunazungumzia swala la digital na ndio kipengele ambacho umeshinda wewe. Unadhani ni kitu gani ambacho unafanya cha kitofauti na comedian wengine kupitia digital, yani social medias na platforms zingine?
Mimi nadhani nafanya vitu vingi, ndo maana nafanya vitu vingi afu pia na shoot na watu wengi. Kama umejaribu kufuatilia hata watu niliopanda nao pale wote pia ni noma. Nimepanda na Chat Talent, nimepanda na Mtumishi Obama, nimepanda na Madirisha, nimepanda na watu wengi. Ushanielewa, na wale watu wote nafanya nao kazi. Kwa hiyo automatically utanikuta kwenye kazi nyingi kwenye hiyo mitandao. Nadhani iko hivyo.
Hisia zimekuwa nyingi sana baada ya tuzo hizi hapa. Niambie tathmini yako ni ipi? Unahisi labda kuna mtu yote ambaye anaweza kawa hapa labda kuna waandaji hapa wamezingua au kila kitu kimeenda sawa loud and clear?
Mimi kwa sababu pia ni mshindi, nadhani kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ningekuwa kidogo kuna changamoto, ningesema kuna changamoto. Kwa hiyo nimeshinda na mimi naona kila kitu kiko sawa, nimezipenda tuzo.
Shukrani sana kwa time yako. Bless up.